Tuongelee kuhusu singo yako mpya, Wivu Wangu. Najua imetoka katika ukiwa chini ya management mpya.
Yep.
Kabla tujaanza kupa nafasi uiongelee vizuri singo hiyo, hebu tuambie kwanza kuhusu hii management yako mpya na namna ambavyo mmefikia na mkoje.
Kwanza nilishawaambia wasikilizaji pia na watazamaji pia kwamba itafika kipindi nitaitaja kampuni yangu, ila sitoitaja sasa hivi. Nafikiri huu ndio muda mwafaka, kwa sababu tayari project zimeshaanza na tayari kila kitu ipo on point. Kwa hiyo mimi kampuni yangu inaitwa Fresh Code Entertainment King. Ni wako vizuri, timu imekamilika, au sio bwana? Ni watu ambao wako active, ni watu ambao wanajua nini maana ya msanii, ni watu ambao wanafahamu. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kupata watu wa design hii, ili mradi muziki wangu uweze kukua zaidi, kwa sababu bila uongozi huwezi kukua.
Okay.
Yep.
Sawa sawa. Singo yako mpya hiyo, Wivu Wangu. Wimbo mzuri sana mzee, hongera.
Asante.
Nimekwisha ona, unajua siku hizi mashabiki kule kukua kwa mitandao ya kijamii, unajua kama kitu wamekipenda watashare, watapost, wanaimba na vitu kama hivyo.
Yep. Yep. Yep.
Nimeona baadhi ya watu wakifanya hivyo pia, kwa hiyo ni ishara nzuri kwako. Ni single ambayo inazungumzia na wivu, sio? Hebu kwa ufafanuzi kidogo, hebu tuambie ni imebeba ujumbe gani hasa?
Yep. Unajua katika mapenzi bila kuwa na wivu, yani sasa na kudanganyana, yani mapenzi yoyote yale, kwamba yani mtu unapokuwa upo na mpenzi wako, yani like kwamba umechelewa tu kurudi kazini hata uulizwi eti kwa sababu kwamba namwamini mwanaume wangu, hapana, haipo hivyo.
Mm. Mm.
Au labda mwanamke wako labda kachelewa sehemu fulani, umuulize tu kwa sababu namwamini mwanamke wangu, hapana, haipo hivyo. Hayo sio mapenzi, inakuwa tu ni kudanganyana na yani ni vitu ambavyo yani kwamba hamtadumu, yani hamtadumu kwa sababu mapenzi ndio yanakufanya wewe umchunge mwanamke wako, au mapenzi ndio yanakufanya wewe umchunge mwanaume wako. Ka historia tu kafupi ya hii Wivu Wangu, au sio bwana, mimi nilikuwa na mpenzi sawa.
Mm. Mm.
Unajua mimi nikipenda nakuwaga mjinga sana, nakuwa nahangaishwaga sana kwa sababu muda ya muda mwingi nakuwa nawaza yani mwanamke wangu sasa hivi yupo wapi?
True story unazungumzia. Mm.
Yani muda wote like nataka tuwasiliane, yani muda wote. Sasa sometimes unajua tena mapenzi ya sasa hivi digitali, kwa hiyo mtu akiona unamfuatafuata sana
Mm.
ndio inakuwa mwisho, au sio bwana? Siku moja nimekaa zangu nyumbani sielewi, nawaza yani kuna hisia tu zinanijia yani, mwanamke wako yuko na mtu, yani mwanamke wako yuko yani nafsi yani imekunja yani imekunjamana, natoka naenda mpaka kule nini mbio mbio, jasho lanitoka.
Mm. Machale mzee. Ah.
Unajua bwana, kipindi hicho kwamba nafika kule afu namkuta yeye yuko busy tu na familia yake, wanaangalia tu TV na nini, hana hata time ya mwanaume wala hana chochote, ni simu yake tu ilikuwa ipatikane, afu mimi nikawaza huko faster.
Mm. Yeah. Mm.
Unaona bwana, nikawa narudi, basi ndo nyimbo nzuri ikawa ina sound katika kichwa changu kwamba ni asije akanilaumu kwa hiki nilichokifanya.
Yeah. Mm. Okay.
Ni wivu wangu tu ambao umenipelekea hivyo, lakini katika wivu pia kuna mapenzi.
Okay.
Kwa hiyo yani ni kanyimbo kazuri, yani story tamu, yani nimeona ladies kibao wameshare na nini, Snapchat wapi, Insta nini, watu wameshare wengi, afu wengi babies, unajua na bahati hiyo pia
Mm. Mm. Okay. Na una bahati ya kupendwa, nyimbo zako kupendwa na watoto wa kike.
watoto wa kike waga wanafarijiki sana kwa sababu wanajua wanajua ulemavu wangu upo wapi.
Okay.
Kwa hiyo ndo kitu kama hicho kwamba nafurahi pia watu wameipokea vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nyimbo inazungumzia tu wivu wa mapenzi, hisia ambazo ziko tofauti na mtu ambaye unamwazia.
Mm.
Unaweza ukaniwazia mimi Y-Tony leo labda nimelala, kumbe sijalala, nipo labda nazurura.
Mm.
Unaweza ukaniwazia labda nazurura, kumbe sizururi, nimelala. Kwa hiyo inahusu hivyo.
Okay. Oh, sasa hivi video ndio kitu cha muhimu zaidi kwenye muziki. Wewe vipi umejipangaje?
Unajua, unapomzungumzia Y-Tony anakuwa na mashabiki wengi sana.
Mm.
Mimi nina mashabiki wangu wako Sengerema, na mashabiki wangu wako Tunduru, Na mashabiki wangu wako sijui wapi huko, yani mbali, hata TV hakuna, Matombo.
Mm.
Umeelewa? Sasa mimi ninapokuwa nafanya kwa TV inabidi nikumbuke na hawa ambao kwamba wao kwao inafika radio.
Okay.
Sawa? Kuna watu wengine yani ndio kama hivi nikisema labda kwa mfano leo nipo sehemu fulani labda nimepost Insta, sio wote watakaona. Kuna mashabiki wangu wengine nawapunja. Kwa hiyo radio ni kitu cha muhimu sana kwangu pia.
Okay.
Yaani ni kitu cha muhimu sana kwa sababu hata wale waliokuwa wako mbali pia nawafikia. Mimi nishawahi kutembea tour zangu, yani nishafika sehemu nahoji huku kweli nyimbo yangu imefika? Poli, yani kama umepita poli, yani umeme wenyewe ni generator, watu wameweka generator kwa ajili ya show yako.
Okay.
Hey, unafika kule muda wa show unafika saa 2 tu watu kibao, watu wanataka kumuona Y-Tony Masebene. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia. Ina maana sasa kule nikitegemea tu TV kule nitawapunja.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni kipenzi cha watu wote.
Okay.
Maskini, matajiri, wote wangu.
Kwa hiyo jibu lako linamaanisha huna mpango wa kufanya video au?
Mpango wa video upo njiani, lakini kwanza nataka iwafikie wale watu wengine ambao wapo kule. Ndio maana yangu ya kwanza kwenye radio.
Mwende sawa.
Yep.
Okay.
Kwamba wale wasipitwe na mimi. Kabisa.
Sawa sawa. Tupe ladha kidogo basi ya huu wimbo tuone kama umeweka ma effect tu umepikwa ama unajua siku hizi kuna wasanii wengine wanapikwa sana lakini ukimpa mic pale unasikia vituko tu.
Unakuwa unasafishwa.
Tujue wewe vipi wewe mzee? Vokali unalo kweli ama mzee ndio wale wale?
Mara nyingine najiuliza time hii uko na nani? Mi nawaza kinachonchanganya napolala julikani, ananiumiza ama nipige vinubi nimwimbie ili naye apande thamani, ama nitoke hadharani nimlilie, huenda siku nkamshinda shetani. Ingelikuwa mapenzi ni uganga zamani, ningeshamroga, ila na data na yeye kanichanganya kazi na vuruga. Ingelikuwa mapenzi ni uganga zamani, ningeshamroga, ila na data na yeye kanichanganya kazi na vuruga. Ah, tatizo so mimi, wivu wangu, naumia mwenyewe nampenda, lakini sio fungu langu, nalia mwenyewe.